Amepiga uzi wake. Bwana, mambo vipi?
Salama ndugu yangu.
Uko poa?
Niko vizuri, habari ya uzima kwanza.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Bwana, airport saizi Al-Hilal wametua na wewe upo hapa. Tuambie kipi, na ukitazama wewe ni mnyama na wale ni Al-Hilal.
Niko hapa kwa sababu miaka yote iliyopita wenzetu walikuwa wanawapokea wageni na si zamu yetu ya kuwapokea wageni, na tunajua tu ana mechi moja. Maana hao sio wale wa Sudani Kusini wale wamekuja na Kenta, hawa wanakuja na ndege. Wasifikiri kwamba waliwashinda wale magoli 5 10 wakafikiri kwamba watashuka mteremko. Hao wako kivingine.
Sawa tu.
Profesa hana habari nyingine tena. Profesa mchongo wa Yanga hana habari nyingine.
Anaitwa Profesa Nabi.
Sawa, toka uprofesa wake na anakaribia kumaliza miaka miwili. Mechi aliyoshinda ndio yao mabodaboda ya Sudani Kusini waliokuja na Kenta, hawajawahi kushinda mechi nyingine. Mechi ipi alishinda? Na Manara kila akipigwa anakimbia anaenda kushangilia chooni, na mimi najiandaa nitakuwa taifa VIP.
Wewe.
Kila wakipigwa nakimbilia kushangilia chooni. Maana ndio sheria ya Manara. Yanga ikifungwa yeye anaenda chooni kushangilia. Na mimi ndio kauli nitakayokuwa nayo.
Sawa.
Na nitakuwa na kanzu, nitajifanya mimi Mwarabu mweusi, wale si weusi, na mimi nitakuwa Mwarabu mweusi.
Siku hiyo.
Nitajua kibla wapi? Jerusalem wapi? Nitakuwa najua huko kugeukia ili Yanga wafe nje ndani.
Yanga hii.
Si Yanga hii akina Joyce.
Aziz Ki.
Aziza Aziz Ki.
Sawa, tumeona pia kocha wa Al-Hilal Ibenge anasema anawatambua vizuri Yanga lakini anawaheshimu. Wewe unasema Yanga anapigwa, lakini kocha mwenyewe wa Al-Hilal Ibenge anakuambia anawaheshimu Young Africans.
Sasa Ibenge anajua akina Shabani Juma. Shabani Juma kwanza yule ana injury. Akiwaambia tu wale vijana kwamba mguu huu ukipigwa hivi, yule hawezi kwenda. Si ya Solo ya Bemba. Hamna Solo ya Bemba pale. Nyinyi mtaona wenyewe mchezo utakaochezwa hapa. Wana mechi moja tu. Na ndio maana Simba wamepewa ya Tanzania na mama Royal Tours. Waende kokote wanakotaka. Simba Sports Club sio hawa. Unajua kuna wananchi na wenye nchi. Simba wenye nchi, Yanga wananchi.
Sio kwamba wote ni wananchi.
Kuna wananchi na wenye nchi. Simba wenye nchi, Yanga wananchi. Wa zamani kipindi hicho.
Sawa.
Kipindi cha wale wafalme wa Zanzibar ambao walikataa mchezo wa ngumi usipigwe Zanzibar. Ya haiwezekani huku. Twapigana bila sababu. Hujamfamania mke wangu, si tupigane bila.
Sawa, lakini kumbuka kwamba wenyewe wanakwambia wote tulikuwa ni Yanga ama wote mlikuwa ni Yanga, sababu wao ndio wa kwanza kuzalia. Imekuwaje nyinyi mkaunda timu?
Kuzaliwa kwanza sio issue, kwa sababu kuna Wazaramo wako hapa hapa mjini, walizaliwa hapa hapa. Hata duka Kariakoo hawana, hata ya kuuza juice.
Sawa.
Wako mbele huko, kama unaenda Morogoro sasa hivi mtani kabisa, washafukuzwa mjini hapa.
Sawa.
Kuwa kwanza sio issue. Issue je, unafanyaje? Na ndio maana kichwa cha nyoka hakibebi mzigo, au kichwa cha bata. Maana hiyo yuko hapa, kichwa kiko kule, sasa ukibebesha mzigo sikitaenda chini.
Sawa. Lakini nyie mlikuwa mtaki, oh basi tuache mambo ya kupokea, tuungane tuwe kitu kimoja. Imekuwaje sasa?
Sisi hatujawahi kuwaomba Yanga tuungane tuwe kitu kimoja. Yaani mimi kwa mfano mimi msemaji wa Simba mtarajiwa, sijawahi kusikia kwamba eti tuungane na Yanga. Yaani hiyo ni marufuku. Ni sawa na giza na nuru. Unajua giza ukiliona asubuhi, nuru nayo inaingia. Hawezi kuungana. Yaani mimi niungane na Yanga eti tuwashangilie Yanga, haiwezekani. Na kesho kutwa nakwambia Jumamosi nishanunua nani?
Tiketi.
Ile kanzu. Kanzu na kofia. Na mimi niwe Mwarabu japo naitwa Matayo lakini nitakuwa Mwarabu. Sababu najua tu.
Siku hiyo
Ile ikifika wala kiba na mimi nimo. Najua nitatawaza na 10 kasoro na mimi nitafanya hayo maarifa.
saa 10. Sawa. Umesema kwamba wewe ni msemaji mtarajiwa wa Simba.
Naam.
Rafiki yako Ahmed Ally anajua?
Lazima ajue kwa sababu mimi na viwango vikubwa vya kimataifa. Yeye anasemea chini, mimi nikisema hata Cairo wanaelewa. Timu yangu ya Arsenal wanaelewa. Maana mimi niko Arsenal. Japo najua mwezi wa 12 akianza mabarafu kudondoka, pale ndo tunapoanza na siku kudondoka. Yaani Arsenal kutana na mabarafu, biashara yake naye haipo.
Sawa, lakini tumeona jamaa wanakwambia kwamba wanakuja kitofauti katika mchezo huu. Wanashangilia mwanzo mwisho, wanakwambia haijawahi kutokea. Wanakuja kuonesha kwamba wao ni wakubwa kama ilivyotokea katika paredi ya ubingwa, na kesho kutwa wanaonesha maajabu pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kushangilia sio issue, hata kwenye harusi iwe kwenye mavuvuzela huku watu wanashangilia tu, lakini mwisho wa siku unajua nani mshindi. Hao hao si zao za kuongea tu, lakini hawana vitendo vya aina yoyote.
Ndio.
Na tunawafahamu vizuri nje ndani. Na ndio maana Inonga mpaka leo anaumwa, alivyomuuzia Mayele zile goli mbili zile, mpaka leo anaumwa. Wale wazee wa Juma Mgunda si wametoka Tanga, wakamwaga usembe pale. Piteni hapa. Kama kuna mtu hakuuza. Inonga mapovu yamemtoka mwanzo mwisho. Anambia huu mchezo usirudie tena. Yanga usimuone anampiga Simba ile michongo tu. Lakini hivi tuna Mgunda. Mgunda kwa kigogo.
Kwa hiyo Mgunda apewe timu.
Mgunda lazima apewe Mgunda kwa kigogo, manake ni shamba. Sasa kwa shamba Kuna mapapai.
Sasa unasema Mgunda jamani, Mgunda si anapigwa kila siku na Yanga?
Subutu ile si alifungwa nani kilima nani Tanga si mchongo ule. Na ndio maana yule kipa wakasema tuna mashaka na wewe. Wewe mtu mmoja kaipiga Yanga goli 3 na akachukua mpira.
Ndio.
Hivi kweli jamani? Halafu kwa mfano goli lile alipiga Makambo, ile michongo ile si tunajua. Mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji. Najua kabisa ile ilikuwa michongo.
Sawa. Tunajua sasa hivi Young Africans kioo kubwa ni kwenda makundi. Sasa wewe kama mtaalamu unaiona nafasi ya Young Africans kwenda makundi?
Yanga hawezi kwenda makundi. Na kama ikienda makundi, waambieni GSM waje wachukue milioni 20 kwangu. Kama wataenda wala mtamishwa.
Wewe ahadi hizo.
GSM ndio. Ndio. Kwa sababu kule hakuna refa wa mchongo, hakuna kipa wa mchongo, unacheza na watu wanaojua na wanataka kwenda mbele. Sasa utafanyaje? Na washazoea michongo michongo. Wakutane na Mkwasa, wakutane si na yule nani Mwambusu na najua.
Kwa hiyo wanapokupigaga na wewe inakuwaje?
Ndio maana Inonga juzi povu limemtoka. Kavuka mara ya kwanza unga ule povu limemtoka. Mara pili povu, sasa arudie. Akutane na hiyo shughuli asema ndika dondoka mazoezi, si unajua. Mimi mazoezi ya Simba kila siku nipo.
Sawa. Tunatambua na wewe vita yako bado hujaimaliza. Tunatambua unasafiri weekend hii kuelekea kule Angola. Nafasi unaiona?
Sasa Angola hujui ndugu yangu. Nikifika pale, kwanza kuna mwaka ile 93 tulifika pale mvua ilikuwa haijanyesha miaka mitatu. Tumefika pale tunacheza na wale jamaa wanaitwa Stella Artois. Mvua ilinyesha haijawahi kutokea. Tukawapiga 2-0. Tulivyorudi Dar es Salaam 2-0. Wakaondoka mashindanoni. Sasa kuna lakini hawana vitendo vya aina yoyote.
Ndio.
Na tunawafahamu vizuri nje ndani. Na ndio maana Inonga mpaka leo anaumwa, alivyomuuzia Mayele zile goli 2 zile mpaka leo anaumwa. Wale wazee wa Juma Mgunda si wametoka Tanga wakamwaga usembe pale. Piteni hapa. Kama kuna mtu hakuuza. Inonga mapovu yamemtoka mwanzo mwisho. Anambia huu mchezo usirudie tena. Yanga usimuone anampiga Simba ile michongo tu. Lakini hivi tuna Mgunda. Mgunda kwa kigogo.
Kwa hiyo Mgunda apewe timu.
Mgunda lazima apewe Mgunda kwa kigogo manake ni shamba. Sasa kwa shamba kuna mapapai.
Sasa unasema Mgunda jamani, Mgunda si anapigwa kila siku na Yanga?
Subutu ile si alifungwa nani kilima nani Tanga si mchongo ule. Na ndio maana yule kipa wakasema tuna mashaka na wewe. Wewe mtu mmoja kaipiga Yanga goli 3 na akachukua mpira.
Ndio.
Hivi kweli jamani? Halafu kwa mfano goli lile alipiga Makambo, ile michongo ile si tunajua. Mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji. Najua kabisa ile ilikuwa michongo.
Sawa. Tunajua sasa hivi Young Africans kioo kubwa ni kwenda makundi. Sasa wewe kama mtaalamu unaiona nafasi ya Young Africans kwenda makundi?
Yanga hawezi kwenda makundi. Na kama ikienda makundi, waambieni GSM waje wachukue milioni 20 kwangu. Kama wataenda wala mtamishwa.
Wewe ahadi hizo.
GSM ndio. Ndio. Kwa sababu kule hakuna refa wa mchongo, hakuna kipa wa mchongo, unacheza na watu wanaojua na wanataka kwenda mbele. Sasa utafanyaje? Na washazoea michongo michongo. Wakutane na Mkwasa, wakutane si na yule nani Mwambusu na najua.
Kwa hiyo wanapokupigaga na wewe inakuwaje?
Ndio maana Inonga juzi povu limemtoka. Kavuka mara ya kwanza unga ule povu limemtoka. Mara pili povu, sasa arudie. Akutane na hiyo shughuli asema ndika dondoka mazoezi, si unajua. Mimi mazoezi ya Simba kila siku nipo.
Sawa. Tunatambua na wewe vita yako bado hujaimaliza. Tunatambua unasafiri weekend hii kuelekea kule Angola. Nafasi unaiona?
Sasa Angola hujui ndugu yangu. Nikifika pale, kwanza kuna mwaka ile 93 tulifika pale mvua ilikuwa haijanyesha miaka mitatu. Tumefika pale tunacheza na wale jamaa wanaitwa Stella Artois. Mvua ilinyesha haijawahi kutokea. Tukawapiga 2-0. Tulivyorudi Dar es Salaam 2-0. Wakaondoka mashindanoni. Sasa kuna